Sema we threesome unaanguka nayo.
Ah, nikipewa naanguka nayo. Huwezi kataa. Wewe ukiwa mwanaume ukipewa ama turudi man.
Ah, ah. Oh, handsome man.
Yeah, nishakuwa man.
You know, right? How are you, Ezra?
Yeah. I'm good, I'm good.
Uh-huh.
Yeah.
Leo tuko hapa, najua hizi we are talking about barber shop and spa. Wewe mwenyewe najua umeweza kutembea kwenye hiyo spa, labda how was the feeling, how was the experience?
You know this is ukiwa hapo na unapata first class treatment, yeah?
Aha.
So I can say to Royal Chambers, Royal Hava ni watu wame up game yao, wame improve the industry hiyo ya salon, barber shop.
Yeah.
Yaani ukienda pale una feel as a VIP. Hata kama wewe si VIP, ukiwa pale una feel as a VIP. Yeah.
As a man, how do you take it when ukienda kwa hizi spa, unajua ukianza kumasajiwa inaanziaga kichwa teremke hadi
Hadi kwenyewe.
hadi kwenyewe. How do you take it? How maybe inakuwaga aje?
Unajua kitambo ilikuwa something uncomfortable, but nowadays it's something that is normal. Imekuwa ni kitu normal, ni kitu watu ukienda mahali una expect hiyo umasajiwe kichwa and all that. So it's something normal nowadays. Yeah.
Yeah, na umezoea.
Saizi watu wamezoea, tumezoea si wote. Yeah.
Utaadvise wa Kenya wakuje huku Royal Chamber, Royal Hava.
Watu wenye wana stay side ya Rongai wamekaribishwa pale Royal Hava, wale watu wa CBD wakuje pale Royal Chambers wa experience first class.
Yes. Okay.
First class services, VIP services, wataenjoy. Yeah.
Okay, acha tuingie kwa umbea kidogo. Uli introduce a new girlfriend. How are you doing, guys? How is everything?
We are pushing on, we are pushing on. Unajua love is a good thing.
Yes.
Unaambiwa saa zingine love ni ya mafala, so sisi wenye ni mafala we keep on trying. Ina fail tunajaribu tena, ina fail tunajaribu hadi tuipate.
Yeah.
Yeah.
One thing you love about the new girlfriend?
She's very loyal, hardworking na si msumbufu. Yeah.
Asumbui.
Hasumbui, si msumbufu. Yeah. Yaani anakubali, anaelekea na venye unamwambia ndio anakubali maneno.
Hey, you okay?
Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo tuliona baby mama akileta drama hapo kwa social media na you reacted on it. How did you take it and how did you feel after the accusation that she put on social media about you?
You know me, si mtu wa sipendi kujijustify online. So nikiona ameenda online kusema hizo vitu zote anasema, if it makes her happy, kama akifanya hivyo ana fulfill kitu ndani yake, unamwacha afanye. Because you see, siwezi enda online tuanze kubishana na yeye, nilifanya sikufanya, nilifanya sikufanya. So naachana na yeye, kama it makes her happy, namwacha afanye.
Yeah.
Yeah.
Did you try to maybe to reach her out after what she posted? Ukamuuliza, "Hey, why did you do this?" Maybe tungeongea vitu kama hizo.
I had reached out before a post, but after amepost siwezi reach out because si ameenda sasa kwa online in-laws wamsaidie, so naacha wamsaidie.
Oh.
Mi na pull out, naacha yeye adeal na watu wake wa online, because angetaka kuni address angeni address directly, but alienda kuaddress watu wa online, so nikaacha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nilikuwa na message za ule Jambia ananiambia reply to her and all that, but me I don't do that, yeah? Siwezi enda tuanze kubishana na yeye online, so nikawacha tu Kenya anasema acha ikue.
Yeah.
Yeah.
And did it affect you in any way after she posted what she posted? How did it affect you?
For me I can't say it inaweza ni affect in any way because sina kazi yote naitisha kutoka kwa watu. I have my own businesses that I am doing. I do my own biz and all that. So haikuni affect vile, but at the end of the day pia as a human being, inaku affect because you don't expect someone umekaa na yeye aende online aongee vitu kama zile.
Yes.
So ili affect ile tu on a personal level, ile tu unashindwa, mtu kama huyo anaweza enda aongee vitu kama hizo, but ya wanadamu ni mengi.
Yes.
So you can expect anything. It showed me you can expect anything from anyone. Yeah.
So you guys have a baby together. Now, how are you going about it? Maybe kulea mtoto. Are you part of the life ya mtoi ama pia ilifanya mambo ikasimama kidogo?
Mi hulea mtoi wangu, muka na mtoi wangu, nalea mtoi wangu, mpeleka shule, namfanyia kila kitu mi mwenyewe. I am a single father. So mi mwenyewe nalea.
Also ni wewe uko na mtoto?
Yeah, mi ndo nakaa na mtoto, mimi ndo nalea mtoto na everything.
Ah.
Yeah.
Okay, lastly, you were spotted somewhere with Georgina Njenga and it raised a lot of stories online. Oh, ni kama there is something going on between Ezra and Georgina. And you are here, maybe you can tell us what were you guys doing? Kwa sababu ulikuwa touch touch hivi kidogo, hatukuelewa nini ilikuwa inaendelea.
You know she's a beautiful lady, yeah?
Yeah.
Na tulipatana, she's single, I'm single.
Ezra, uko single tena?
So at that time she was single, I was single.
Oh, girlfriend mwingine? Oh, okay.
Tukapatana, tukaamua labda tuende pale Mombasa tukajivinjari kidogo, and that was that.
So mlienda mkiwa wawili, you and her.
Yeah, and that was that.
Ah,
Huh?
You like her?
hizi ni za ndani hizi.
Ah, so sema I like her then, maybe not now.
So hiyo the rest ilikuwa history in Mombasa.
That was history. Hiyo ilikuwa Mombasa. What happened in Mombasa stays in Mombasa. Na tukaachia hapo. Yeah.
Hey.
And Ezra, of course, hatuwezi sahau the accusation zenye your baby mama made. Akasema ya kwamba Ezra ameshughulika kwenye threesome. Is that true or not?
Sasa unajua mambo ingine ya bedroom huwezi sema ni ukweli ama si kweli. Unaiachia hapo watu wakae wakiifikiria tu.
Eh.
Yeah.
Lakini
Ha?
oh.
Huwezi kataa. Wewe ukiwa mwanaume ukipewa ama turudi, huwezi kataa.
Ah, ah. Unasema we threesome unaanguka naye.
Ah, nikipewa naanguka nayo.
Yes.
I am a man. An African man.
So kumaanisha hizo accusation haziko mbali na huko. Huyu Ezra, mnasikia Ezra anasema
Hatuwezi sema ni ukweli ama ni uongo hizo accusations, but ziko tu mahali hapo.
Okay.
Yeah.
So
But unajua at the end of the day ni brand yako inaharibiwa wakisema,
Sasa itaharibiwaje ukifanya threesome?
so you're okay with
Yeah, it's not bad. It's not a bad thing. It's not a, si ati kitu mbaya.
have you ever done that before? Wacha tuseme tutoe hizo accusation maybe.
Sitasema nishawahi fanya ama sijawahi fanya. What I can say is, si ati ni kitu mbaya, sijaua mtu. It's part of pleasure, it's part of enjoying life. And we are young people. Even the Bible says, the youth, enjoy your youth. Tukishazeeka hizi vitu hatuwezi fanya. Yeah.
Would you do that with a person that you're dating?
If you agree to do it, you do it. Watu wengi nimeona wamekuja online, they say they do it with their partners and all that.
Yeah.
So if you agree with your partner to do it, you do it. Yeah.
We are talking about spa, and in any of the relationship umekuwa, has your girlfriend ameshaikuwa na shida ya wewe kwenda spa na kukando?
Before ile relationship ilikuwa before, kulikuwa na shida sana about hiyo massage. Story na massage kulikuwa naleta shida sana. Akiona hiyo unaenda spa hadi inakuwa na massage, because unajua massage za siku hizi kunakuwa na a lot of mambo ya extra services ukimaliza and all that.
Yeah. Yeah.
So before, in my previous relationship, kulikuwa na have an issue sana nikienda either kwa spa ikuwe nanyolewa na plus massage. Nilikuwa naomba ukinyolewa unyolewe peke yake, massage hapana.
Masaji hapana.
Yeah.
Unaweza ambiaje mademu wenye wako na insecurity about kwenda spas kama Royal Harbour Spa?
Wanafaa kuwa na insecurities about some of the spas, but not all. Kuna kama hii yenye they are very professional with what they are doing. Hata kama kuna massage services, it's very professionals. But kuna zile zenye zinakuwaga na mambo mingi, but hii they are very professional, they know what they are doing.
Yeah.
Unaenda kama ni massage, ni massage peke yake. Yeah.
Given a chance, if Royal Chambers would give you, let's say, 500,000 today to shave bald, would you do that?
500,000. Ah, 500,000 siwezi bana. Unajua nywele ukinyoa sasa ni kama Samson. Labda nywele itamea na labda hapa ndio anointing iko.
Hapo ndo mahali mademu wanapenda.
Mungu labda ndio amekuwekea. Labda wanapenda hapo. So hiyo siwezi.
Kabisa.
Sawa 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 Ezra.
Hiyo bet siwezi kubali. Yeah.
Hata pesa increase.
Hata ijae aje. Hiyo ah.
Okay, talk to your fans about the Royal Chambers na Royal Harbour Spa. Should they visit? What's unique about them?
As I said, I would like to invite each and everyone to the Royal Chambers and Royal Harbour.
Yeah.
Watu wa pale Rongai mmekaribishwa pale Royal Harbour. Watu wa CBD, Royal Chambers mmekaribishwa mkuje. You get VIP services, first class services na bei ni ya mwananchi. So mmekaribishwa wote. Asanteni.
Sawa sawa. Thank you so much. No, before tumalize, mbona leo umetembea peke yako?
Leo nimetembea peke yangu because my other half hapendi spotlight. So alijua hapa kutakuwa na spotlight sana. Yeye si mtu anapenda spotlight. But I will be introducing kabla mwaka ishe.
Okay.
Kabla mwaka ishe nitamintroduce kwa the online in-laws.
So Ezra amesettle sasa.
Now I'm settled.
Hautafuti tena.
Next year lazima mkuje Ruracio.
Oh, okay. We are ready.
Lazima niwa invite.
Sawa sawa. We are waiting. Okay, thank you.
Asante sana.
Ashawaongelesha.
Asanteni.
Asante.